Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Sports Data Media, nikukaribisha sana kuweza kutazama kile ambacho tumeweza kukuandalia hii siku ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe chaneli hii ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini pia usisite kuacha comment yako hapo chini kwamba unatusikiliza kutokea mkoa gani ama kutokea wapi, basi moja kwa moja tutakwenda kuisoma comment yako moja kwa moja. Bana, tunatambua ya kwamba Ijumaa hii kutakuwa kuna michezo mikubwa sana ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo moja kwa moja wawakilishi kutokea nchini Tanzania, hawa ni wananchi Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wote watakuwa viwanjani basi kuweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Wananchi Yanga moja kwa moja watakuwa nchini Afrika ya Kusini kuweza kupambana na Mamelodi Sundowns Masandawana hawa kwenye mchezo wa marejeano wa kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao majira ya saa 5 kamili za usiku watakuwepo uwanjani pale nchini Misri kwa ajili ya kupambana na Al Ahly. Lakini jambo kubwa ambalo tumeweza kuleta mezani hii siku ya leo ni kuhusiana na uwezekano wa moja ya vilabu vikubwa sana Tanzania kuweza kuchukua ubingwa wa Champions League kama ilivyo kawaida. Tukumbuke ya kwamba bingwa mtetezi wa hivi sasa ni Al Ahly kutokea nchini Misri na ana kibarua kigumu kwelikweli dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ambapo atakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Na moja kwa moja basi hii siku ya leo tumeweza kuona uwezekano wa klabu gani ambayo inakwenda kubeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuto kupewa nafasi kabisa na kukaa nafasi ya mwisho. Lakini wananchi Yanga wao wameweza kupanda sana, na ikiwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuweza kushiriki kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wao wako kunako nafasi ya tatu ya uwezekano wa kuweza kubeba klabu bingwa barani Afrika. Na moja kwa moja tunamshuhudia Al Ahly akiwa nafasi ya kwanza kwenye uwezekano wa kuweza kubeba klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Lakini Mamelodi Sundowns Masandawana hawa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2016 wao wako nafasi ya pili ya uwezekano wa kuweza kubeba klabu bingwa barani Afrika. Lakini wananchi Yanga wao wako kunako nafasi ya tatu. Lakini Esperance kutokea nchini Tunisia wao ni nafasi ya nne. Mamelodi Sundowns wao walikuwa nafasi ya pili, lakini nafasi ya tano ni TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo, wao wako nafasi ya tano. Lakini nafasi ya sita ni Petro Atletico de Luanda kutokea pale nchini Angola. Nafasi ya saba ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, na nafasi ya nane ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wao ndio wanashikilia mkia, na ikiwa ni klabu pekee ambayo imeweza kupoteza mchezo wake wa kwanza kabisa wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wao wanasema bado wana matumaini ya kuweza kubeba ama kufika nafasi ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Je, unadhani timu gani hapa inastahili kukaa kwenye nafasi husika? Je, wananchi Yanga wamestahili kukaa nafasi ya tatu ama walibidi wakae nafasi gani? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.